Moja ambacho ni kijiko kimoja. Dada, hebu sasa weka hapo sabuni. Wakati anaweka sabuni, ameweka sabuni vikopo viwili ambavyo ni sawasawa na vijiko viwili. Hii sabuni unapoiweka unatakiwa usubiri angalau dakika 3 mpaka kuanzia dakika 3, alafu unaweza kuvuruga. Lakini kwa sasa hivi tutavuruga ili tu tuweze kukuonyesha jinsi gani ambavyo sabuni inafanya kazi. Kwa hiyo dada, vuruga sasa. Na anapovuruga, anavuruga mpaka hiyo sabuni iwe yote imeyeyuka. Ina maana kwamba sabuni imechanganyikana na maji. Tunachokifanya hapa ni lazima sabuni iwe katika mchanganyiko wa maji, iwe imeyeyuka yote kwa pamoja. Kwa hiyo atajitahidi kuvuruga kwa sababu alitakiwa asubiri ili ziyeyuke zenyewe, lakini sasa hapo analazimisha kuyeyusha. Wakati analazimisha kuyeyusha ili ziyeyuke vizuri, ukiangalia hapa pembeni kuna furushi la nguo. Hizo nguo zimetenganishwa, nguo za rangi zimekuwa peke yake na nyeupe zitafuliwa peke yake. Lakini kwa sasa tunaonyesha tu kwa nguo za rangi, lakini kama unataka kuanza unaweza kuanza na nguo nyeupe, lakini sisi tunaanza na nguo za rangi kwa sababu ndizo tulizonazo sasa hivi. Kwa hiyo sasa hapo dada anza kuweka nguo moja moja, tumbukiza nguo moja moja. Wakati unaweka nguo hakikisha nguo zako zote ni kavu. Zile nguo ambazo unaenda kuzifua hakikisha ziko kavu. Anatumbukiza nguo moja mpaka ingie kwenye maji kabisa, na hivyo ataendelea kufanya kuzingiza nguo mpaka nguo zote ziwe zimezama ndani ya maji. Na hazitakiwi nguo zielee juu ya maji, nguo zinatakiwa zizame ziwe chini kabisa ya maji. Na kuingiza nguo moja moja ni kuhakikisha kwamba kila nguo inanyonya huo mchanganyiko wa maji na sabuni ili viweze kunyonya, kwa sababu kinachofua ni huo mchanganyiko wa sabuni na maji. Baada ya kutumbukiza nguo zote utakuta kwamba hiyo sabuni hautaona povu tena, povu litakuwa limeisha na maji yanaanza kuchafuka, kwa maana kwamba maji yanachukua uchafu sasa ambao uko kwenye nguo na inauhamishia kwenye maji. Baada ya hapo utakuwa unasuuza na kuanika nguo zako zimetakata, zimeshajifua zenyewe kupitia kwenye sabuni hii. Ukihitaji kwa maelezo zaidi kwa ajili ya kupata sabuni hii, basi unaweza kutuandikia kwenye WhatsApp 0658 32 34 14 ili uweze kuzipata. Fanya oda yako. Unaweza kuamua kuwa wakala au unaweza kuamua kuuza rejareja, popote tunaweza kukutumia. Kwa hiyo nguo hizo zinavyoingia hakuna kufua, zote hizo zimelowekwa tu, na baada ya muda unaona povu linaanza kutoweka. Kwa hiyo baada ya mwishoni akishaweka nguo zote akisubiri tu povu lote litakuwa hakuna tena. Kwa hiyo sabuni hii haiharibu mazingira wala haiharibu mikono, na maji hayo baada ya kutoa nguo yatakuwa ni mbolea. Kwa hiyo unaweza ukamwagia kwenye mchicha au unaweza ukamwagia kwenye bustani kama utakuwa na bustani yako. Asante kwa kuangalia na jifunze zaidi ili uweze kufanya biashara.